Imekuwa ni mtihani mkubwa sana kucheza dhidi ya wachezaji ambao ni wazoefu, licha kuwa kipindi cha kwanza ulikuwa umeonekana kuanza vizuri.
Game imekuwa sawa. Ukijaribu kuangalia kipindi cha kwanza tulijaribu kumiliki. Tumefungwa bao kama imebaki. In fact imekuwa ni individual mistakes, eh? Zile ambazo nime signal 3 minutes. So ilikuwa ni very very much painful kufungwa. Tumefungwa bao mbili dakika 3, which to me ilikuwa ni lapse, ambao mimi mwenyewe ni kurudi tu kwa drawing board niende niwakie, manake ukijaribu kuangalia huyo kijana amepoteza hiyo mpira, ilikuwa ni mpira ambao alikuwa ifunge akaipoteza juu, na moja ikapigwa moja tu counter, na KCB kuna mastrikers wao ni wazoefu, akaconvert ile kurudisha katikati, same same player, badala kupiga pass yeye anataka kuchenga, ikapigwa tena counter. So ilikuwa mbaya sana. Kurudi second half, nimeenda nimeongea na wao, wakarudi tena wakiwa juu. Umejaribu kuangalia, tumejaribu kuimiliki tena kidogo individual mistakes. So ile kitu naona problem yangu kidogo sasa ni hao vijana, na ni vijana wadogo manake hao umeona wakipoteza hiyo ball ni wale ambao tunajaribu kuingiza kwa philosophy ya team, na ni vijana ambao wameonyesha wako na takriban ya juu, ambao hapo mbele tukiendelea watakuwa ni wachezaji wazuri. So ukijaribu kuangalia vile game imepigwa visawasawa, lakini kidogo problem imekuwa ni hiyo mambo ya individual mistakes zile ambazo mimi naenda kuwaka.
Asante sana na kila coach.
Asante.
Bila shaka ni kocha hapa mchezaji wa zamani kwa faida ya Shabana FC pamoja na Nzoia Sugar. Umecheza na gani nyingine tena?
Mafuko.
Mafuko Bombers.
Yeah.
Asante sana na kila la heri coaches. Bila shaka kocha Kitolo mwenyewe akitoa mtazamo wake na zidi kuganda papo hapo, manake tunazidi kuletea matangazo ngoma ambayo kwa hakika itakuwa inatitigwa baadaye ndani ya takriban dakika 15 kati ya 3K timu ya nyumbani katika uwanja huu wa Moi dhidi ya Denmark kutoka pwani ya Kenya kwa maana sehemu za Kwale.
Chance tumepata first half, baadaye the end of the first half tumepata two goals ambayo imeleta stability kwa timu yao.
Na pia uwepo wa Humphrey Mieno labda imekuwa na mchango mkubwa sana hususan kipindi cha kwanza.
Ya Kamri anasaidia, anang'ang'ana, anacheza na uzoefu wake na amefanya kazi nzuri, amekuwa nzuri pia katikati na Idi Omoto, nimefurahia vile amecheza leo baada ya siku nyingi. Anatusaidia kuna hawa vijana wadogo ambao wanakuja.
Kuna baadhi ya vijana ambao nimeona unawapa angalau playtime kwa ajili ya kuimarisha uwezo wao dimbani, coach.
Kila mtu hapa analipwa na ana uwezo, so kila mtu afanye kazi, sio ndio sababu ako hapa, si ati utakaa kulipwa tu, ulipwa ufanye kazi.
Mwisho coach, Fear God naona amefunga bao hapa na kama ukamuonyesha kidole gumba.
Ya anakuja, ni mchezaji huyo, ni mfungaji, nishamuona. Ni vile tu alikuwa chini kidogo sababu ya mazoezi, lakini tunampa muda. Nafikiri ni good finisher kuliko strikers wale tuko nao.
Unaaminisha Wakenya kwamba ni good finisher?
Ni finisher, hata bao amefunga, so muona bao ya akili tu sana.
Asante sana coach na kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Nasema game ya leo tunashukuru tumefika next stage. Hiyo ndio ya muhimu. Kidogo naweza sema kiwanja haijakuwa nzuri, ukiangalia imekuwa na matope mingi. Najua kutakuwa na hizo stage za players kidogo ime derail speed yetu. Then naweza sema yeah, kiwanja imechangia, so naweza sema tume move to the next stage. We are happy about that, but kidogo tena tunarudi kama team tunajiuliza, mbona tuna concede bao, tunapeana hizi goals. Ukiangalia tume gift out hizi goals. Game ya juzi tumecheza na FC, tume gift away goals, so it's a problem na ni kitu ambayo inafaa tu handle very fast kabla haijakuwa kazi kubwa. So ni kitu tume detect leo, tumeiona leo, sababu game ya FC ukiangalia tulifungwa na set piece. Kuna mabao tulipeana zikukuwa TFC wamenini. Then ukiangalia pia hii game, ukiangalia bao ya kwanza, bao ya pili, imekuwa ni gift kwa opponent. So it's something ambayo we need to step up very fast kama players and technical bench, we arrest isifike isikuwe mbaya.
It was intense, so much intense. It would have gone either way. But as a tactician, I think that there were lapses in officiating a bit. That's why in advanced games we have the VAR, yeah, to revisit certain decisions. All in all, it is a spilt milk. I really thank the boys when you consider the age ratio. They are very young boys who are just gaining experience. They are basically going back to the drawing board. I need to concentrate on the mission. But kudos to the boys. They are young. You've seen how they played.
3K dhidi ya Denmark kutoka Kwale, timu zikititiga katika uwanja huu kwa nia ama madhumuni ya kuweza kupiga hatua ama kusonga mbele katika mashindano haya. Wapo vizuri kabisa, wanajizatiti kadiri uwezo wao. Amir Dume, Michael Amwanyi, Daniel Wanjala, Mary Githinji, Henry Kipkirui, John Mwendo, Daniel Maina, Oscar Juma huyu pandikizi la mtu amekula kashiba. Juma anauparaza tena pale kwa kichwa, matata sana, anaujaza hatimaye. Githome ametajwa sana tena na sana kwamba ni mojawapo wachezaji ambao kwa hakika ni hatari kweli kweli katika ligi ya NSL, na ili timu hii ya 3K kuweza kuvuka na kuweza kujiunga na ligi kuu taifa, huduma zake zitategemewa pakubwa katika kuchana nyavu, na anapokelewa vizuri na mashabiki katika uwanja huu. Hebu tazama picha marudio, bao ilivyokuwa ikinukia. Mlinzi alijitahidi kadri uwezo wake na kuokoa, lakini kutokana na kosha kosha langoni, bila shaka wakadhibiwa kutokana na makosa ya ulinzi. Bao safi kweli kweli.
Kabisa. Hata ukiangalia kwenye mpira wa kwanza ilikuwa goal.
Hakika ni uwanja wao wa nyumbani hawa 3K. Mtu anaketi kitako, mashabiki wanapagawa katika uwanja huu. Kumtafuta pia vile vile Moses, unganisha sentimita za kuhesabu kwa kichwa kwa uwezo wake kwa ajili ya kukokota mpira na kwenda mzima mzima Tome pembeni kule, bado bila shaka unatoka nje kwenda kwa kasi sana, mchezaji matata kweli kweli ya kuweza kuingia katika ligi kuu, na sasa huenda pengine Mombasa United. Fursa nyingine hii, anakosa kichwa papa pale, matata sana huyu. Baada ya kazi ya kufanya Kogalo dhidi ya Pred, manake tayari walikwisha wanyoa. Anateleza wakati muhimu hapo. Unajua unaweza ukafungwa, lakini siwe kwamba umefungwa kutokana na makosa. Kokota tena, jaribu kuingia sebuleni, tafuta goli la pili kwa wepesi sana mchezaji Kithome Mark, moto wa kuotea mbali. Kwa mara ya pili anachana nyavu upande wa Denmark. Hebu tazama walivyotokea, na akawa amefika kwa wakati pale tena kwa janja janja zake mchezaji Kithome akaujaza, yani tapping.
Janja sana yule Kithome. Kwa hiyo these are some of the techniques ambazo tunazungumza katika mchezo wa mpira wa miguu. Unakuwa haupo katika mazingira rafiki, lakini jitihada zako kwa sekunde za kuhesabu. Jaribu tena na unyanyua, nusra pate bao la tatu. Mashabiki wamefika kwa ajili ya kushabikia timu ya nyumbani ya kuweza kutinga katika ligi kuu taifa. Inawezekana chini ya jua, anaunyaka pale pasi na kutetereka. Linda mlango huyu ndani mzima mzima anafika vizuri, lazima mlinda mlango alindwe. Wanapenyeza kimkakati zaidi, kitaka kupasua ule ukuta. Hebu tazama kilichotokea. Lazima kwa vyote vile hana budi ila kusalimu amri. Tabidi Emmanuel achukue nafasi yake mchezaji Daniel. Anavyopiga matuta usoni Emmanuel. Yusuf Kenge kwa mbali, hatari! Washa kombora kweli kweli hapa. Ah! Tazama, wakati ananyanyua mkono kutafuta mkwaju wa kona, kipa ni kama kwamba amekosa dira kutokana na hali ya uwanja, akateleza akavumurumiza kombora pale. Kwa vyote vile angedhubutu kuudaka tu, basi tungepoteza dakika zingine tatu hivi, akiwa anaungulia maumivu makali kutokana na dhoruba kali iliyotumwa na mchezaji Kenrick Kipkirui. Piga kwa kweli kuweza kutafuta mengine, anafika vizuri tena mchezaji wa tatu, kipa anacheza ka hautoki patupu pembeni huko, jaribu uwezo wake na unyanyua moja kwa moja, Kithome anapaisha, tafuta hat-trick, tadira kwa ajili ya kuweza kulipua lipuka. Fatoki ameudara kiasi cha haja, wakaamua kufanya kile ambacho tunaita coalition. Pembeni huku anaondoka katika njia, tafuta namna kupachika la nne, lakini katika mazingira haya kidogo hapo sasa, katika kuuza kiatu kwa bei rahisi, mwamuzi anasema hapana bwana. Fursa nyingine anaujaza. Oh, wanasimama tu akimtazama, vurumiza kombora hapa mtazamaji. Alex Juma alichukua nafasi ya Kithome Mark aliyefunga mabao mawili kunako dakika 6 na dakika 20. Murang'a Seal. Fursa nyingine anaujaza. Oh, wanasimama tu akimtazama, vurumiza kombora hapa mtazamaji. Alex Juma, tazama jinsi alivyoupata, akafurumiza kombora moja kwa moja, nafasi ya kipekee. Anza pia vile vile katika nafasi ya tatu yake Michael Ogado Olunga. Fursa nyingine, kipa anacheza vizuri. Amempiga tobo. Naambia wakati huo huo basi mwamuzi wakati anapuliza kipenga na kutamatisha pambano. Na kwa hakika dakika zote 90 ni Bonga Boli Michael Were Muhusia. Mashindano ya Mozzart Bet katika uwanja huu 3K FC magoli 4 Denmark 0.